Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Poa mzima?
Mbona kinyonge?
Hamna, kawaida tu.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Yahya Hassani Matengula.
Nataka maoni yako kidogo kuhusiana na mchezo wa jana.
Maoni yangu ni kwamba tumevuna tulichokipanda. Yaani manake swala zima la usajili wetu alikuwa zuri manake na uwekezaji ulikuwa mdogo, na ndio maana tumevuna tulichokipanda. Kwa hiyo Simba ameadhibiwa sawa na walichokipanda.
Walichokipanda kivipi? Wakati kuna kipindi walikuwa watuaminisha kwamba wanasajili wachezaji wakubwa kina Ismail Sawadogo, Ibu Kiombo, lakini mwisho wa siku wameonekana hawajafanya vizuri.
Ya, ni kweli kwa sababu unajua the way ambavyo kipindi cha nyuma na kila mwaka huwa sio Simba tu. Tumezoea kwenye vilabu vyetu vya Simba na Yanga huwa tunaaminishwa. Yaani kila siku tunatengenezwa idea nyingine. Leo inakuwa hivi, tunamleta mchezaji huyu, mchezaji ambaye atakayefanya hivi. Na mara nyingi sana huwa tunao idea sio ambao wanaokuja, kwa sababu the way kabla ya Sawadogo manake tulikuwa tumeahidiwa ujio wa Kaisari Sinza Robi Manzoki, lakini hatimaye Manzoki tukamsikia kwenye vyombo vya habari, tukaletewa mtu kama Sawadogo ambaye hata klabu yake alikotoka hujui amefanya nini. Kwa hiyo ndio maana nasema pale pale tumevuna tulichokipanda, kwamba tunajaribu kudanganyishwa pipi aliyakuwa tunaletewa pilipili. Ndio kitu ambacho kilichofanyika, kwa sababu tunachoahidiwa sio tunacholetewa. Ya, ipo hivyo.
Nani alaumu?
Nani? Ya, wakulaumiwa manake nikisema kwamba uongozi in short ndo swala zima ambayo takiwa wao walaumiwe kwa sababu ya uwekezaji wao kuwa ni mdogo. Inabidi tufike wakati kwamba tunapohitaji kufanya usajili manake tufanye usajili mkubwa. Mathalan leo unapomwona Raja Casablanca manake amemtimua kocha, na moja sababu ya kumtimua kocha manake alieleza kwamba kuwa kocha ameingiza hasara ya klabu, manake klabu ilifanya uwekezaji mkubwa lakini mwisho wa siku timu haikutimiza malengo. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kumlaumu kocha aliyakuwa bado uwekezaji wenu mliofanya nyinyi kwamba ni finyu. Na ndio maana unakuta hata Wydad Casablanca amemtimua kocha wao. Moja ya sababu kwamba kwa nini wameweza kufika hatua ya penati dhidi ya Simba. I mean, kwa nini? Yani wao wenyewe walitengeneza idea kwamba Simba atampiga 5, 4, so kutokana na jinsi ambavyo Simba kikosi chake kilivyo na bajeti yake ilivyokuwa ndogo, lakini hatimaye wameona kwamba mtu yule amefika naye mpaka matuta. Kwa hiyo kutokana na uwekezaji wao ni mkubwa, akaona kabisa kwamba huyu kocha sisi hatufai kwa sababu tumempa kila alichokitaka na hatimaye ameshindwa kutupa tulichokitaka. Tunarudi pale pale, Simba tunashindwa kumhukumu kocha kwa sababu uwekezaji wetu ni mdogo. Wachezaji tunaowaleta manake sio wachezaji wa karia tofauti tofauti. Na ndio maana unakuta the way tunaishia kumleta kwamba Chama mbadala wake. Sio mtu akuja kumtoa Chama, Chama akakaa benchi then mchezaji mwingine akacheza. So tunamleta mbadala wa Chama. Leo hii tunamleta mbadala wa Shomari Kapombe, ambaye yani Kapombe lazima acheze. Akikosekana Kapombe ndio maana yake atacheza mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ndio maana tunarudi pale pale kwamba tunavuna tulichokipanda. Bidi tufanye usajili kwamba tumpe changamoto Kapombe, kwamba Kapombe ajione kwamba yeye mwenyewe manake namba yake inafanyeje inapiganiwa, kwamba nikileta ujinga nitakaa benchi then mwenzangu atakuja atacheza. Tulete mbadala wa Chama, Clatous Chota Chama. So ambapo Chama manake aone kabisa kwamba sasa hivi manake Simba ilipotulia ilipofikia hapa kwamba nje manake nje moto ndani moto, ndio pale pale nje ntiti ndani ntiti, lakini kwamba anajikuta kwamba yeye ndio kila kitu atacheza, hata kama akicheza vibaya hakuna mtu mwingine atakayeshika nafasi yake. Ndio ipo hivyo.
Unayatamani mafanikio aliyokuwa nayo mtani wako kwa hivi sasa na upana wa kiwango chake?
Ya, mimi naweza nikasema siyatamani kwa sababu mimi mwenyewe manake nilifika hatua kubwa, isipokuwa kwamba nahitaji kuwa zaidi ya yeye. Unajua hata yeye pia amejifunza kwangu, aliona Simba amefanya nini misimu minne au misimu mitatu mfululizo let's say, na yeye akachukua darasa kisha akajifunza. Kwa hiyo mimi mwenyewe natamani nifike zaidi ya nilikofika, kwa sababu yeye bado hajafika nilikofika mimi. Manake mimi nilifika hatua ya nusu finali, umeona? Mimi manake huko kote alikopita yeye, hii ni historia ambayo najijengea yeye kama yeye. Mimi mwenyewe bado niliweza kutengeneza jina, lakini end of the day manake ndo Waswahili wanasema Mti wenye matunda kama ukosi kupigwa mawe, na kitu pekee ambacho Simba alichokosea kuruhusu wachezaji wazuri waweze kusajiliwa timu tofauti tofauti. Na maana unapouza mchezaji mzuri manake kamlete mzuri zaidi ya yule, lakini wewe unamuuza Luis Jose Miquissone, end of the day unamleta mtu kama Sawadogo, kitu ambacho sio kweli. Baadaye unarudi tena unafikiria kumrudisha tena Miquissone. Kwa hiyo kiukweli hapana, Simba lazima tujikite zaidi kwenye swala zima la usajili, tuwe makini sana kwenye swala zima la usajili. Na usajili sio mdomoni. Simba tumekuwa ni watu ambao tunaongea mdomoni, mwisho wa siku tunaoletewa sio tuliowakusudia. Mfano mathalan tumemchukua Nasoro Kapama, si bora tungemwacha kwenye timu yake angekuwa anacheza sasa hivi, pengine angetimiza moja ya ndoto zake, lakini tumemchukua manake amekaa benchi. Sasa kwa nini unamchukua mtu ambaye hata namba hapati na mwisho wa siku unampa tu mshahara? Kwa hiyo bado pale pale maskauti wetu wanasajili watu ambao hawaji kuleta ushindani, ila wanakuja kuongeza idadi ya namba ya wachezaji Simba. Ipo hivyo.
Kwa kuna nia sasa ya kuwatoa baadhi ya wachezaji ili wasajiliwe wengine.
Ya, ipo hivyo kwa sababu inachohitajika kwamba lazima tuingie msituni tuangalie na sisi ni wachezaji gani ambao wana uwezo wa kuitoa Simba hatua ilikofikia na kuifanya ikapiga hatua zaidi ya. Na katika hilo hakuna ubishi, ni kwamba lazima na sisi tuingie sokoni, na ndio maana unakuta klabu kubwa barani Ulaya zinatoka zinaenda kutafuta wachezaji kwa gharama yoyote. Yote hiyo nini? Kwa sababu sasa hivi mpira umekuwa na manake wanahitaji kuleta motisha kwamba lazima tutafute mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kuperform na kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine, from one place to another. Ndio maana unaona kwa mfano kama Young Africa wenzetu wana mtu kama Mayele, manake kitu ambacho wao walimkosa misimu miwili mtu kama yule, na ndio maana alikuwa anateseka. Lakini sasa hivi Mayele manake amekuwa ni mchezaji ambaye anawapa mchango kwa asilimia kubwa. Huu msimu wa pili Mayele anaipigania Yanga na Yanga anatimiza malengo. Na wamemwongeza mtu kama Aziz Ki. Aziz Ki manake na yeye manake walifanya usajili mkubwa na wakaamua kumchukua Aziz Ki kwa kuona kwamba wanahitaji kumpata mtu kama Aziz Ki, na hatimaye Aziz Ki leo hii anawarudishia kile ambacho walichofanyaje, walichomwamini, na Aziz Ki anakionyesha uwanjani kwamba ni kweli mmetumia hela, lakini sasa hivi ni kweli hela yao inafanyaje, inarudishia matunda. Ipo hivyo.
Neno lako la mwisho kama shabiki wa Simba.
Ya, neno langu la mwisho ni kwamba kwa mashabiki wa Simba tusikate tamaa, tuamini kwamba safari bila changamoto hatuwezi kufika, na ili uweze kufika unahitaji changamoto. Kwa hiyo wana Simba tusikate tamaa, tuzidi kupambana, tuzidi kuipenda timu yetu. Mimi na imani viongozi watakuwa wameshaona wapi walipojikwaa na wapi pa kuweza kuinuka. Naweza nikasema kwamba matokeo haya pia ni kama ni furaha, kwa sababu Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Maana yake kama Simba tungepata kombe, maana yake viongozi wangejipa imani juu ya wachezaji walionao. Wangesema kwamba lese labda mwaka huu haukuwa mzuri, lakini wachezaji bado wanatufaa. Lakini kwamba Simba tumekosa kombe la ligi, tumekosa FA, tumekosa kufika robo finali, kitu ambacho kitaenda kuwapa motisha viongozi na kuona kwamba sasa hivi hatuna kitu tunachoweza kukitegemea isipokuwa ni kuingia sokoni kufanya usajili mkubwa. Ya, na ndio maana unakuta hata Wydad Casablanca manake wamemtimua kocha na kumchukua mtu kama Sven Vandenbroeck. Sven manake ni kocha ambaye tukopo naye Simba na tulishindwa kumtumia, lakini tukamwona kocha ambaye hafai, kumbe sio hafai, isipokuwa wachezaji waliowakuta manake hawezi kumpa kile kitu ambacho wana Msimbazi tunakitaji. Na ndio maana unakuta Wydad wameijua heshima ya Sven na hatimaye wamemchukua, wamempa mkataba. Kwa hiyo Simba tunapata makocha wazuri, hata unapomwangalia sasa hivi Robertinho manake ni kocha mzuri, isipokuwa kwamba tunakuwa hatuingii katika swala zima la usajili kwa kumsajilia wachezaji wenye viwango, wenye kari ambayo naye mwenyewe ana uwezo wa kuamudu na kuwatumia, kisha Simba ikatupa mafanikio. Kwa hiyo neno langu kwa Simba ni kwamba tusikate tamaa, tupambane. Simba nguvu moja, we are unstoppable. Bado hatushikiki, hatuzuiliki. Wametukamata kwa muda, hata jambazi anafungiwa, end of the day, mwisho wa siku anapambana na kujiachia tena kwa escape. Kwa hiyo bado sisi hatushikiki, hatuzuiliki.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?